Sawa sawa. Na ndio mimi hapa wauliza Busia mama mboga, watu wa biashara ndio tutengeneza Kenya ya Kenya guzi. Naelewa na Busia ana. Jambo la tatu tunaweka kwa mambo ya kilimo kwamba bei ya mbolea tunapunguza ili kila mkulima aweze kuzalisha chakula, tuweze kuondoa aibu ya njaa katika taifa letu la Kenya. Jambo la nne, tunaweka pesa kwa mambo ya universal health coverage. Kila mmoja wetu hapa, kila mmoja wetu hapa. Hawa watu wa tarumbeta, tafadhali ngojeni na hii tarumbeta yenu. Hii tarumbeta nilikuwa nasikia itapigwa wakati tunaenda mbinguni. Kwani tunaenda mbinguni leo? Nyinyi ngojeni watu wa tarumbeta. Sisi bado tuko area, si mbinguni bado tutaenda baadaye, si ndio? Sasa nyinyi watu wa tarumbeta ngojeni, hatuendi mbinguni leo. Sawa sawa. Nasema kabla ya mwisho wa mwaka huu, kila mmoja wetu atapata bima ya afya ya NHIF, na yule mtu hana uwezo wa kulipa, serikali ya Kenya itamlipia. Ndio kila mmoja wetu aweze kwenda hospitalini apate matibabu na asiitishwe pesa yoyote. Kila mtu aende nyumbani baada ya matibabu. Tumekubaliana? Wahulile, wahulile, mnanielewa? Ya mwisho, mimi nataka niwaulize watu wa Busia, sawa sawa. Si mulisikia wale walikuwa wanasema ati William Ruto hawezi kufika kwa debe? Si mwaka wa debe ni mwaka huu? Si mimi niko hapa sasa. Wamelete porojo ingine, wanasema ati Ruto atashinda, lakini kitu inaitwa deep state na system, ati watanyang'anya mimi kura. Mimi nauliza nyinyi watu wa Busia, mkiniona mimi, mimi ni mtu ya kunyang'anywa kura kweli? Nyinyi mkiniona mimi ni mtu ya kunyang'anywa kura? Hawa watu watajua hawajui. Mimi nauliza nyinyi, si mimi nikisimama hapa, mimi ndio deputy president wa Kenya? Kwani iko system mimi sijui? Kwani iko deep state mimi sijui? Mimi nauliza nyinyi, si tulishindana na hawa watu pale Msambweni? Si tuliwashinda?
Si tulishindana na wao pale Juja? Si tuliwashinda? Si tulishindana na wao Kiambaa? Si tuliwashinda? Tarehe 9 mwezi wa 8 tutawashinda asubuhi na mapema, na hakuna kitu watafanya. They will do nothing. Nyinyi mnanielewa? Hakuna kitu watafanya. Hii Kenya si ya watu wachache. Hii Kenya ni yetu sisi zote, my friend. Mnanielewa watu wa Busia? Mnanielewa? Ati sikizeni watu wa Busia. Nyinyi ndiye wenye kuamua ama wale ndio wenye kuamua? Ati wameenda pale Safari Park watu 50, ati kwa sababu wako na pesa kwa mfuko, ati wanaenda Safari Park wanasema watu watatuamulia ati nani atakuwa kiongozi wetu wa Kenya. Mimi nauliza nyinyi watu wa Busia, kuna watu mlituma Safari Park ati waende wafanye interview nani atakuwa rais wa Kenya? Mlitumana watu Safari Park? Wenye kuamua ni nyinyi ama ni wale? Ni nyinyi ama ni wale? Hiyo kiburi hawa wanaume wako naye na madharau tutakomesha mwaka huu, na watajua hata kama wewe uko na mabilioni kwa akaunti yako, kura yako ni moja. Kama mama mboga hapa Busia, kura yake pia ni moja. Si hawa watu kiburi yao tutawakomesha mwaka huu? Si tutakomesha kiburi yao? Sikizeni watu wa Busia, tusipokomesha kiburi ya hawa watu, wanatuambia ati watu 50 wanaweza kutuchagulia nani atakuwa kiongozi wetu, watu kwa sababu wako na pesa. Mwisho tusipowakomesha, mwisho watakuja hapa Busia wawaambie nyinyi hamuna pesa, leteni bibi zenu tuwazalie watoto. Watu wakwende kabisa. Sijui kama tunaelewana watu wa Busia. Si hawa watu tutawakomesha? Si watawacha madharau na kiburi? Si watajua hawajui? Si watajua kwenye kuamua ni nyinyi, sio wale wako Nairobi? Ama namna gani watu wa Busia? Tumekubaliana? Hebu nione wale wanasema tumekubaliana, tumekubaliana, tumekubaliana. Nikisema harambee tunasema UDA. Harambee! Harambee! Nikisema UDA tunasema kazi ni kazi. UDA! UDA! Haya, niko hapa na wangwana wa hapa kijiji yenu. Haya, wewe Joe, panda hapo usalimiane. Niko na Joe Halende, apande hapo asalimiane.
Mwenye dala sangala huvakeni vasangale, mwenye dala sangala huvakeni vasangale, mwenye dala sangala huvakeni vasangale. Yes, naibu wa rais, karibu Bulanda. Naibu wa rais, karibu. Na ngapi wamekaribisha naibu wa rais kwa mkono? Naibu wa rais, rais wetu wa leo na wa kesho, William Samoei Ruto, umeambiwa kwamba Busia is an ODM zone. Ukweli ama si kweli? Ni uongo ama si uongo? Hapa mahali tuko ni wapi? Na si hapa ni Busia? Mumerusha mawe. Si hapa ni UDA? Kwa mkono nione. Naibu wa rais, vile uliniambia unataka kutembea Busia, ukasema unataka kukuja kukaa na wakazi wa Busia. Mimi nikakuambia mahali utaenda panaitwa Bulanda Junction. Hapa ndio Bulanda Junction. Mimi ni mzaliwa wa hapa. Mimi nimelelewa hapa.
Na hapa tumekubalisha wewe. Na hapa ni ngome yako, naibu wa rais. Hapa ni ngome yako, naibu wa rais. Hii ward ya Maenje ilichagua MCA katika Jubilee ticket. Na hii Maenje ward itakuwa ni MCA katika UDA. Tunakubaliana hayo? Tunakubaliana hayo? Tunakubaliana hayo? Na mimi kama Joe Khalende ninawakilisha hawa vijana, na nataka kuongelea maneno ya vijana. Kwa miaka mingi vijana wa Busia, haswa wa Matayos, wametumika kwa muda mrefu. Tumetumika kurusha mawe, tumetumika kung'oa reli, tumetumika kuharibu mikutano. Mara hii tunasema, naibu wa rais, tunatengeneza serikali na wewe. Wacha nirudie. Wacha nirudie asikie. Wacha nirudie asikie. Wacha nirudie asikie. Naibu wa rais, sisi vijana wa Bulanda tunasema ya kwamba tunatengeneza serikali na wewe. Tuna serikali na nani? Tunaunda serikali na nani? Haya, ya mwisho, mimi nawania kiti ya ubunge ya Matayos. Na nawania kiti ya ubunge ya Matayos kwa sababu ya ajenda tano. Kwa sababu ya ajenda ngapi? Ajenda ya kwanza ni kwa sababu kazi ya mbunge akiwa bunge ni legislation, representation and oversight. Mbunge wenyu wa sasa, mumemsikia akiongea bunge mara ngapi? Mumewahi msikia akiongea bunge? Mumewahi sikia akiongea bunge? Mimi kama kijana, mumeniona kwa runinga mara ngapi? Mumenisikia kwa radio mara ngapi nikipigania huyu mwanaume ambaye tunatengeneza serikali na yeye? Pointi yangu ya pili, pointi yangu ya pili, ajenda yangu ya pili ni kwa sababu ya elimu. Wakati nilizaliwa hapa Busia, naibu, Busia was the best performing in primary. Kwa sasa Busia ndio the best performing hapa. Na ya mwisho, mimi nasema our health sector hapa Busia imedhulumiwa. Hakuna madawa hospitali, hakuna matibabu hospitali. Na naibu wa rais, tunatengeneza serikali na wewe ili tubadilishe hayo. Ya mwisho, wasichana eh! Wamama eh! Wazee eh! Vijana eh! Naibu wa rais, hapa tuko na mahasla. Hao. Na hawa mahasla, naibu wa rais, hawa mahasla wa Bulanda wamejipanga. Kuna mahasla wako na ofisi pale, alafu kuna mahasla